Mtoto wewe. Hivi una wazimu wewe. Wewe ni mwagia maji.
Sawa baba.
Nini?
Mimi saizi njaa inaniuma unalala tu.
Chakula lala saizi kutafuta chakula kitu gani? Usirudie siku nyingine nitakunyonga. Pumbavu, mimi nakupenda sana mwanangu. Sema vituko vyako unafanya mimi sipendi pumbavu.
Sawa baba.
Unaenda kuoga?
Eh.
Aenda kaoge pumbavu, usirudie siku nyingine. Mimi nakupenda mwanangu pumbavu. Unaenda mwanangu pumbavu. Hii mbegu ina shida hii. Ndawazimu. Usirudie siku nyingine. Utanipa pressure. Unanistukiza mimi maji. Maji ya baridi. Ulale huko na usirudi huko. Pumbavu wa maisha wewe. Nikifikiria kwa mtu mwingine, nafikiria vituko vya mtoto huyu. Nampenda maskini yangu, lakini vituko vyake vinanichosha. Nikifikiria mama yake nishamwacha long time. Nimemulea mwenyewe mpaka anakuwa, kakimbia mtoto mfupi sijijini. Leo kakuwa ananiletea pumbavu. Na nitakuletea mama yako mtukutu. Changu. Wanakuja vibaka huko. Nikisahau tu wanaingia. Wananisaidia.
Haya. Unanielekea eh?
Lazima mtu msafi,
Uoge kwa raha zako.
upendeze. Wow.
Unaoga mtu unameremeta. Unaoga oga mtu unameremeta. Unapata raha duniani.
So mtu unakuwa unanukanuka kikwapa tu, muda wote unanukanuka kikwapa tu
Bila sababu. Yes. Hey. Yes.
Yeye mazaga yeye.
Mipombe imemtia kiwewe. Si yeye.
Masaga si yeye. Mipombe imemtia kiwewe. Nimempa 300,000 Masaga peleke nyumbani. Nyumbani Mbagala Kingugi kwa mama Maua. Sasa alichokifanya Masaga kaingia ubanda kila muona. We baba, hebu mpe baba. We kweli Masaga shemeji yangu wabebeki. Kama mzigo sosile mzigo kinyesi. Siweki.
Hapa safi kabisa.
Imedondoka sabuni. Inawasha. Hapa imedondoka, ngoja niweke upande wa huku. Hey, nyoka! Nyoka mama! Nyoka mama maua! Mama maua! Nyoka! Toba! Mama nyoka! Baba! Mama wewe! Toba! Nyoka! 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 Mnachekana? Nini? Mnacheka umeona nini? Mmeona nini? Nakwambia nyoka. Babu wewe. Hey! Umeona nini?
Mzee.
Sio ni jambo.
Jambo shikamoo.
Mara.
Sasa hizi mzee.
Salama.
Shikamoo.
Mara wewe si umepita sasa hivi umenisalimia bwana vipi?
Sasa hizi mzee.
Sawa.
Shikamoo.
Mara wewe kila saa unapita unanisalimia kitu gani sasa? Kusalimiana gani huyu hapa? Babu kila saa anasalimia kitu gani?
Karibu baba. Karibu mzee wangu.
Hata hivyo kama mnanivunjia mie heshima, sasa mnaingia na hizo miguu na mimi ndo nakuja. Ondoa basi.
Baba, tuko nyumbani kwetu, tuna shida gani?
Ndio ondoa, si mimi nimeshakuja sasa.
Kwani unajisikiaje mzee wangu?
Sijisikii chochote lakini ondoa tu ushamba huo.
Haya baba. Wewe ukiona ushamba sisi lakini tunaenjoy kwa raha zetu. Mimi nakuheshimu kwa sababu mtu mzima, nimeondoka kwa sababu nakuheshimu mtu mzima. Lakini niko nyumbani watu kunipangia masharti. Hey, ushamba ushamba kwani kitu gani? Tuko nyumbani kwetu.
Sasa nikuulize swali. Yule mtoto kuja nyumbani kwangu kukuibia
Mwanangu mimi?
Unauliza kwa nini mimi nasema na nani hapa? Ndio mwana wewe.
Mbona majirani mnazidi kunifatafata lakini maisha haya?
Nani amfuate fuate? Si nakwambia ukweli tu, unamfuata fuata.
Au mnataka kumtafuna ule mtoto?
Tumtafune ule msia muogo ule.
Ndio najiuliza, jamaa sisi kamlele wapi mtoto jamani?
Utajua mwenyewe hata mbinguni kamlelee.
Jamani jamani.
Mtoto huyu umesikiza nikwambie, Kingwendu.
Baba.
Sisi wote tuna watoto.
Ndio babangu.
Tuna watoto, tuna wajukuu, tuna vitukuu, tuna vilembwe, tuna vilembwekeza.
Ndio.
Lakini sio kama hawa kwako.
Unaona haya matatizo? Nishakwambia mtoto mpeleke kwa mamake. Unataka kupeleka pressure humu ndani, si ndio? Watu wangapi kila siku watu wanakuja chungu nzima matatizo ya mwanao.
Nikwambie kitu mimi.
Babangu.
Mimi leo ninakwenda kula kisamvu kwa ajili ya mwana akafanyaje? Kaiba kuku wangu. Lakini nakwambia Kingwendu, mguu huu utakaotoka hapa, mguu huu huwezi kuuona tena unakuja hapa kwa ajili ya kushtakia. Nitajua mwenyewe nitakaposhtakia.
Baba dua baya hilo baba.
Ndio nakwambia hivyo.
Mwana wewe ndo mwanangu mimi na mwanangu mimi ndo mwana wewe. Baba dua hilo unazungumza.
Kwa hiyo ina maana nimwache tu aniibie kwa sababu ndo mwanangu
Sana tusaidie baba.
Baba kwanza wewe ni mjumbe.
Nikiitwa mjumbe ndo kila nikifanywa kitu ninyamaze tu.
Halafu mjumbe ni kioo cha jamii na vile vile mustaarabu.
Ah, mimi nasemaje? Mimi ndo mguu wangu unatoka. Ukitoka hapa mimi si nikirudi tena hapa mimi si yani mimi akiiba tena mimi sirudi hapa.
Baba basi naomba msamehe mwanao basi.
Nimsamehe.
Mwanao babangu msamehe baba.
Ndio nakwambia mimi naondoka na uondoa mguu, lakini sirudi hapa kuja kushtaki. Nikija hapa najua mwenyewe pa kushtakia, mimi najua.
Mwana mleavyo ndivyo akuavyo. Ehe.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria we hujui kama mwana umleavyo ndo akuavyo. Unasikia bwana?
Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Na ukimchelea mwana kulia utalia wewe. Sasa hii utalia wewe. Dua baya haombeleze huyu mtoto.
Basi naomba msamehe mzee wangu tafadhali, dua baba hiyo.
Unasemaje?
Mwanangu akiparalaizi.
Akiparalyze ndio nini?
Akiparalaizi mwanangu baba, unamsomea dua baya hiyo.
Ndio nini? Mimi nishasema ndio. Nishasema.
Baba.
Utaona.
Binadamu wanakusikia, majirani wanakusikia hivyo, umemsomea dua baya mwanangu. Akiparalaizi mwanangu, akianguka chooni muogo.
Ndio hivyo sasa mwanangu.
Kia mama, kia Mungu Sidiko huyu mimi ataniletea matatizo Sidiko.
Unaona sasa? Nishakwambia watu chungu zima kila siku wanakuja kwa matatizo ya mtoto.
Hii.
Unajisikiaje?
Nitampeleka wapi mimi? Mimi nampenda mwanao. Na wewe si mwanao lakini vile vile.
Mwanangu, nizae kitoto kifupi kama kile, nikipeleka wapi? Siache nikamkufuru Mungu.
We mwana. Yaani mwanangu ukipenda boga upende na ua tafadhali mama.
Wewe mwenzangu, hiyo misemi tu hata kwenye kanga ipo.
Hebu nataka nipike chakula kwa discuss mimi. Kanipikie mimi nile. Ushanichanganya.
Utapika mwenyewe leo.
Samani mama, hebu kanipikie chakula. Kisha kwa balaa. Sasa mama, tafadhali. Yule baba kaja kwa ubaya yule, hajaja kwa wema.
Yupi?
Yule mzee Mungu mtu kaja kwa ubaya. Mimi naomba twende kwanza ndani tufanye maisha, alafu nije la kufanya twende. Mwenzangu siwezi kukubali. Maana mtoto yule atapotea.
Umesikia bwana mkubwa mganga bwana.
Sawa sawa.
Unajua sidhani hapa kama kuna haja ya kuambukiana. Kwa sababu hata mimi ni mkubwa sema nimedumaa sana.
Sawa sawa.
Ndio bwana mkubwa. Unajua bwana, kuna jambo moja mimi linaniuma ndio maana nimekuja kwako. Unajua pale nyumbani kwetu kuna anko wangu ana hela sana.
Ndio.
Sasa yule mjomba wangu ananilingishiaga yeye anauwalaza kichwani.
Ah?
Sasa mimi inaniuma, kwa nini na mimi nisipate kile kiwalaza?
Sasa unisikilize kimakini sasa nikwambie kitu.
Unanisaidia? Ndio bwana.
Umeelewa bwana? Wewe unataka huwa ladha pia.
Ndio bwana.
Unaonaje mimi nikukung'ute pala wewe?
Ah, kipala unanizidi. Kipala hapana.
Nakupiga kipara ngoto.
Ah, kipala hapana. Hapana kipala bwana mganga. Ndio.
Utaki kipara ngoto?
Tafuta zoezi lingine. Unasikia bwana mkubwa?
Ndio ndio.
Alafu tuachane na mambo hayo. Na mimi na jambo lingine. Unajua pale nyumbani na mimi na kitoto changu cha mwisho.
Hicho kidogo dogo ndio hicho.
Ehehe. Basi kale bwana kikiingia chooni kinakaa muda mrefu sana. Sasa tunalingishiana na mimi nataka angalau nikiingia chooni na mimi nikae.
Sasa unisikilize kimakini kabisa. Upate kuelewa kwa sababu masikio hayo uniazime mimi kwa kifupi kidogo bwana.
Ndio bwana mkubwa.
Umesikia bwana? Wewe unatakiwa kwanza ununue amira. Unajua amira hiyo?
Hii ya baking powder.
Na upate unga soda hiyo. Uchanganye hiyo.
Unaona hii hela? Wote utakuwa wa kwako. Yaani utafaidika na sio hivyo, nitaboresha mpaka hapa.
Ha?
Utakuwa mganga wa kwanza wewe kukalia kwenye sofa.
Sasa msikie kidogo.
Ndio bwana mkubwa.
Mimi na chiti kidogo nataka nitafute dawa ambazo nikikukumuta wewe nazo hizo. Basi wewe unajikuta muda wote tu msalani huko.
Dawa unatoa.
Unataka choo cha kukaa, unataka cha kubeba, cha kuja cha jojo.
Ah, kile kile cha kuchuchumaa.
Cha kuchuchumaa.
Ndio bwana.
Basi ngoja mimi kidogo nibenji hapa pembeni kidogo. Nikutafute vijimiti kidogo nakuja kukutwanga navyo.
Asante sana. Ah, unanipiga miti. Haina tatizo.
Sawa sawa.
Ndio bwana.
Umeelewa sasa?
Ah, nimekukubali sana. Jamani.
Ndio ndio.
Yaani huyu ni mganga wa kwanza mwenye akili. Jamani, nimependa sana kaka mganga. Jamani, nampa mzigo wake. Atapenda sana, atafurahi sana. Hapa na mama watoto wake tena leo wanalidai vichipsi vyao, wanapiga sana mambo yao.
Hivi mpaka lini niishi na umaskini huu? Yaani kila siku mtu akija hapo kidogo nimesamehe. Kila kidogo nikija hapo nimesamehe. Sasa Mungu huyu. Miaka ya Mungu mimi bwana namchenjia tu ya Mungu mimi. Navuja misaki. Bwana ndogo. Halo.
Ndio bwana.
Njoo kidogo nyuma.
Mganga kanipenda sana. Eti anataka mimi niende nyuma. Jamani, amenikubali sana.
Simama hapo.
Nije wapi?
Simama hapo.
Ndio bwana. Unajua bwana mganga, nimekubali sana.
Nipe. Hebu nipe.
Si mpaka kazi nimetoa ahadi, kama kazi inafanyika umetoa chako.
Hivi sisi binadamu kwa nini tunakuwa mtu mpaka kutole silaha ndo utoe kichwa?
Hapana, hapana. Yaani unajua siku hizi amani.
Nakuuliza kitu kimoja, hivi mpaka mtu akutole silaha ndo utoe kitu?
Ndo nasemaje? Hata fundi mwenyewe anajenga kwanza ndio anapata hela yake.
Haya nipe zige.
Hapana, mpaka ufanye kazi bwana mganga bwana.
Haya nipe, nakata mikono hii. Nakata mikono.
Ndio bwana.
Mimi nakata mkono.
Ah, usitafute sababu. Sisi ziko upande wa kwenye kiganja.
Ndio haya.
Kamata babangu hela.
Hakuna ukali kuna bwana bei gani?
Hizo bwana 25 bwana mganga.
25. Hizo hujingi kwa nini kwa nivulie kwanza kidude.
25 babangu.
Nikisema nivulie nivulie bwana.
Navua.
Ah, nivulie kidude hiki.
Navua, sitafute sababu navua.
Bafu kweli kweli.
Nilikuwa mkia.
Eh?
Shikamoo bwana mganga.
Marahaba, hujambo?
Jambo na watoto wako pia.
Kwanza wewe mwaka gani umezaliwa wewe?
Mimi na watoto sita.
Eh?
Mwaka gani umesema?
Na kileta umesema jina lako unaitwa nani kabisa?
Na usijisemi, sitafute sababu kimwagike. Mimi Jacobo William.
William nani?
Nina William Mkweche.
Mkweche.
Ndio bwana.
Haya sawa sawa. Hivi hivi wewe kubwa nzima wote hivi unashinda vipi? Hivi kwa nini bwana? Haya vua na suruali, vua pumbavu aedi wewe.
Ni mke wangu, wa kumlaumu ni mke wangu hivyo vinyoleo. Wa kumlaumu ni mke wangu hivyo vinyoleo.
Kuja kuja kipumbavu pumbavu bwana. Unakula kula na kwa kama bwege bwege vile pumbavu aedi wewe. Twende kula kula. Sitaki kelele bwana. Sitaki kelele hapa.
Nipo kimya.
Pumbavu aedi wewe.
Nipo kimya.
Mpaka wateja wangu waje huku.
Ndio. Kuna simu upande wa kulia.
Haya haya iache tu hapa.
Kuna simu.
Pumbavu kweli kweli.
Na Tigo Pesa namba yake ya simu
Nitajie namba yake asili ya Tigo Pesa.
056.
056.
Ndio bwana.
Sasa nikwambie kitu kikubwa zaidi.
Ndio bwana.
Je, unasemaje? Unataka nikate kichwa kinondoke nacho nikakae nacho nyumbani au unatakaje?
Kichwa kiache cha kwako.
Haya, sikiliza nikwambie kitu.
Ndio bwana.
Hivi wewe.
Niache mgongo bwana, mgongo wa kwako.
Twende huko, twende ndani huko, twende ndani huko.
Unaenda kufanya nini ndani bwana?
Kwani tulisemaje kwenye dawa kule?
Ndani.
Tulisemaje kwenye dawa sisi? Twende huko kale dawa ndani huko.
Ndani. Ndani bwana, unaenda kufanya nini?
Twende ukale miti huko ndani huko. Pumbavu wa edi.
Sitaki tiba.
Twende ukale miti.
Sitaki.
Pumbavu wa. Nitakufa masikini mpaka lini? Nikae na umasikini wangu wote kwa sababu nimekabidhiwa uganga ndo nisipate pesa. Bafu kweli kweli ya. Ma. Sasa kidogo afadhali mtu na siku ya Sabato hata chipsi mayai yake ya Mungu naisikia kwenye redio tu. Ola. Bwana, umuone hivyo hivyo tu kila siku akikuangalia na kuona kama mpumbavu hivi. Mimi ndo kunaona mpumbavu sana au vipi? Ha!
Au viatu vyangu.
Mpumbavu hadi wewe mpumbavu. Mpumbavu. Alafu linakula hili linakuonekana linakula kula ovyo. Liko kama poyoyo haki ya Mungu alai bwana. Ala. Likolozi hilo bwana, hilo likolozi la bongo hilo. Ma. Idi Amini.
Anijua mimi naitwa nini? Wewe kama unajua mimi naitwa nini? Unajua mimi binadamu hawabebeki. Babake nimesaidia sana, lakini yeye ndio alijiona mtoto, yani mtoto alivyosoma shule form 1 yake anaona kama ndo kafika form 2. Mimi kunifanyia hivyo mimi. Yaani mimi mtu namhurumia, yani hapa nilipo nikitaka kufanya Freemason namuua leo hii. Amki. Amki nakwambia, yani nikianza kasese zangu amki. Leo ndo baba kata nijua mimi naitwa nini. Okay? Leo ni sasa. Ndio mimi naitwa nini na maana wewe sasa. Sasa kama wewe. Ndio. Bausa sasa. Watu wetu. Waka. Kenge! Mtazimu. Umbwa wewe Bobi. Njoo huku. Unajificha sio?
Nani? Njoo huku, kwani mimi nafanya usafi, njoo huku.
Kama una usafi, safisha na roho yako. Wewe mwenyewe kama na roho yani ya kengele sio? Kataka kulialia ovyo kwa hapo. Unaweza kuniambia njoo huku, njoo mwenyewe hapo. Wewe mwanamke unamtuma? Ah, mwanao unamtuma? Nakuuliza, yaani wewe unajua leo jina langu nini? Naitwa nini? Yaani leo ndo najua yaani wewe huwezi kunifanya mimi bwege, unasikia?
Baba.
Nakuuliza.
Baba samahani kwanza, hayo mawe kwanza weka chini baba. Weka chini hayo mawe tafadhali.
Yaani niweke chini ili nitawale uweze kunidhibiti.
Hapana baba, sina maana hiyo. Weka chini tuzungumze vizuri. What your problem? Nini tatizo?
Naye yaani wewe thubutu kabisa yani mwanao abadilishi yani anibadilishe mimi nionekane bwege.
Kuna mawe kama vipi bwana?
Yaani wewe ndio unasikia leo namtuma tu bila wasiwasi yani.
Nini huyu? Sidiko.
Nani?
Huyu mwanangu Sidiko.
Mimi simjui Diko Diko wala simjui Masalo wala simjui mchuzi poa wala nini wala mchuzi moto mimi.
Sasa wewe masalo tu nyanya tu kushika shika nyanya baba tu unakuja na mawe unawaka.
Wewe sio kazi yako. Wewe sio kazi yako, sikia? Ila kazi yangu.
Baba.
Na kama wewe unafanya kazi ya Ikulu, hao wanalima nyanya huku, lazima wathamini. Wewe utafanya kazi Ikulu ya kula nyanya wewe? Yaani unajipendekeza wewe ndio peke yake unafaa. Wale wanaolima nyanya watakula bila nyanya.
Sasa umekuja kugombana, umekuja kushtaki.
Nimekuja kufanya kila kitu, nitakufumua wewe na mwanao pia.
Mimi huyo. Unanitukana?
Wewe unanijua mimi.
Wewe sikiza nikwambie, ngoja nikwambie.
Nitakufanyishiani wewe na mwanao.
Nyanya zako zisiwe sababu kubonyezwa bonyezwa ukaja kumuua mwanangu, sawa? Kama wewe nakujua wewe ni mwanga mchawi mkubwa.
Potelea mbali.
Wewe mwanga tu.
Potelea mbali fani.
Unataka kumuua mwanangu?
Yaani hiyo ni fani.
Hii mapiwe.
Mume wangu.
Eh.
Baba, yaani muda wote wale unafagia unafanya nini?
Mazungumzo tu mama.
Watu wanavyoongea wanaume.
Unafanya nini?
Kipu kwa yati.
Unafagia.
Yaani nyamaza, funga bakuli lako wewe, kipu kwa yati.
Unafagia unalegeza legeza mikono kama mtoto wa kike nini? Muda wote masaa mawili bado unafagia. Sasa sikiliza, kazi chungu zima zipo ndani. Hujadeki wala hujafanya. Hizi nguo unaziona? Na hii hapo umeifua jana haijatakata, naomba uirudie. Na nusu sana ondoka.
Haya mama. Unacheka cheka nini wewe mbea tu na lolote mweu tu. Unacheka cheka nini? Samani mama.
Yaani mtu ana hela zake, eti unaanza kumpa mkubwa mwenzio muule kwa starehe na amani. Kwa watoto wadogo ni balaa jamani. Yaani kwa watoto wadogo.
Hayakuhusu. Hayo baba hayakuhusu, sawa? Tafadhali babangu, haya hayakuhusu. Fuata aliyokuleta. Umeelewa?
Yaani yule anakuachia nguo ufue wewe.
Yanakuhusu?
Anakwambia
Unakuta yanakuhusu?
yaani unafua mpaka kuuza ndani mwaka huu.
Yanakuhusu.
Mwaka huu.
Bwana, fuata yaliyokuleta. Tafadhali fuata yaliyokuleta.
Yale nileta nimeona ya heshima zaidi. Yaani nafua hii hizi utaona mwaka huu.
Kuwa mzima kuna lolote unachokifanya.
Wewe kubwa mbovu. Kwa sababu wewe unaamua ufue nguo wewe, mwanamke anakutuma wewe.
Yanakuhusu na kuuliza?
Yaani nihusu sana wewe mkubwa mwenzangu.
Bwana achana na mimi bwana, sawa?
Niache na wewe, nimeona na wewe, nimeona na wewe.
Achana na mimi. Wewe uchawi wako utakumuloga mwanangu huwezi, nishakwambia.
Unasema?
Ndio nakwambia hivi.
Unasema?
Utamwona Sidiko vile vile. Toka Kizalamo.
Unasema? Hebu rudia, unasema?
We mwanga unakumloga mwanangu Sidiko kwa sababu kakubonyeza za minyanya. Nyanya kitu gani? Mimi nasamini nyanya.
Na kuomba sidharau fani za watu.
Kwenda wewe.
Uwanga na uchawi na kurudisha nyuma maendeleo ya watu ni fani.
Fani gani? Uchawi fani. Uchawi fani.
Wewe utakume nini?
Uchawi fani.
Wewe uchawi nini?
Ulo mbaya tu.
Biashara sio fani.
Uchawi lo mbaya tu.
Usomi sio fani. Sema usomi sio fani.
Sasa usomi ndio uchawi.
Sanaa sio fani. Sema sasa.
Unazungumza na uchawi fani.
Mpira sio fani.
Nenda huko bwana, nenda zako.
Nakuuliza fani ziko nyingi bwana.
Nakwambiaje nenda zako.
Hata kufuga na mashetani Freemason ni fani. Hakuna kudharau fani ya mwenzio. Fani ya mwenzio ni muhimu sana. Hapa nilipo mimi natamba, mtaa unaogopwa. Kila mtu anajua mimi nani. Yaani wewe ndo hivyo sasa fani yangu.
Ni mwanga si mchawi. Sasa
Niko juu.
una lolote.
Uchawi juu.
Nenda zako.
Fani yangu ni ushirikina.
Wewe tu wewe.
Hakuna kutudharau fani yetu kali.
Nenda zako.
Nataka kufanya mashindano mwaka huu.
Unafanya kazi ya kufuafua, nenda huko.
Na tutapata mapromota.
Wewe.
Hey! Hey! Nimeona habari zako zote, nimeangalia habari zako zote. Hey! Habari zako zote naziona humu hapo.
Tawile, tawile, tawile.
Huku ninaposema habari zako kama naziona humu, watu wameweza kufanya shughuli tangu bado mtoto mdogo. Umenielewa?
Nini?
Marabu. Lingine linakuja sasa.
Imekuwaje?
Watu hawachawi, nazungumzia wachawi. Basi wewe wanakufanya kama ngazi.
Mimi wewe
Wanakufanya sana kama ngazi. Watu wanakufanya kama ngazi, wanakufanya kama mchere, kama mchere. Nakuja katika habari zako zingine zote. Wewe habari zako zote zinaweza zikatatuka kwa sababu umeanza kuroga tangu utoto, lakini nakwambia kitu kikubwa zaidi. Hey, Arabu. Wewe unatakiwa sasa hivi uweze kwenda, lakini nikwambia habari zako zote tunazifanya usiku sana.
nateseka sana, nisaidie ndugu yangu, maana nimeanza sanaa muda mrefu, wenzangu wote wanatoka.
Sasa nakwambia kitu kimoja, unielewe kitu kimoja zaidi. Hawa wasanii wote unaona wanajiita sasa hivi wana pesa zao, mpaka wanajiita Freemason, wanajiita habari na majina makubwa makubwa. Mimi nakwambia nawafanyia shughuli.
Kwa ajili yangu mimi hapo. Umeelewa eh? Sasa nakwambia kitu kimoja zaidi.
Tawile tawile.
Wewe unataka superstar, unataka underground.
Nataka usuperstar.
Sawa sawa.
Nijulikane East Africa mzima.
Sawa sawa eh? Tunaua baba. Umeelewa ninavyokuambia eh? Tunaua baba. Umeelewa lakini?
Hiyo itakuwa ngumu.
Tunaua baba.
Haiwezekani.
Wewe ukataa eh? Basi kama unakataa basi, lakini kama tunaua baba, wewe siku huu unaitwa unagewa gari. Basi tunakupa ruksa uweze kwenda ukajifikirie, ukisharudi zako hapa basi nakufanyia shughuli kama kawaida eh? Eh! Nasikia kelele kelele, kuna nini huko? Makamanda analia, makamanda analia. Nasikia. Nakupa ruksa, nenda. Nenda kapumzike bwana mdogo.
Hilo swala bwana haliwezekani.
Na mimi nimeona kama uwezi hapa, lakini
Sababu wewe utamuaje baba yako mama yako, hata hizo mali zenyewe utazila kwa raha gani?
ona maneno haya.
Naondoka na siji tena.
Nakupa ruksa, nenda bwana. Mtu maskini kama anaitwa maskini ni maskini tu, lakini kitu kikubwa zaidi nimeongea habari zako na mizimu na kama hivyo.
We mtoto wewe, we mama yako alikuwa wazazi wanakuwa na akili gani?
Unaniuliza kama hivyo kwani ndo babangu?
Wewe acha jeuri wewe. Pumbavu wewe. Vaa shati vizuri wewe.
Unaniambia kama hivyo kwani ndo babangu? Yaani hapo ndo nakuwa fundisho kwa watu wengine.
Poa bro. Poa bro. Bro bwana. Bro bwana.
Yaani watoto kama wale pale dawa yao ndo kama ile pale. Yaani pale ndo fundisho kwa watu wengine. Manake wanaanza wewe mtoto baba sijui mamako yuko wapi natembea barabarani. Sababu nikimkuta huko
Mama nani?
Ah! Umenibebea tofali.
Mama nani?
Wenyongopuna. Wenyongopuna. Unakuwa ujinga namna nitaacha kufungwa zenyewe.
Hamna mume wangu.
Amne nini sasa?
Kwa hizi fua mume wangu, mimi naenda kwenye rusha roho. Ukimaliza fanya usafi mule ndani, nitarudi na wageni baadaye.
Ah, ukote ung'ang'a wako bwana we. Kila lichoba ne kundende isoli isoli tu.
Si mapenzi yetu mume wangu, jinsi tunavyopendana eh?
Mapenzi gani? Wewe nipe mili mbwato wewe.
Sijakupa limbwato, unajua nini yale mapenzi yangu nayokupa.
Sasa unanituliza vipi mimi wewe? Mimi nafua lakini acha mambo yako bwana.
Mimi naacha mambo yangu.
Uongo wake kila siku hivi hivi, mtu atumani mapenzi yetu sisi, mimi ninapoteseka na wewe.
Sasa mume wangu naenda kwenye rusha roho.
Hao unaenda kurusha roho eh?
Eh.
Ah, sasa sikiliza wewe. Rudi vizuri bwana, ukirudi na perfume mimi nitajua.
Perfume gani mume wangu zaidi ya kwako? Kuna perfume zaidi ya kwako?
Nakwambia yani unieleze mama watoto milo uwe na nyumi sana. Hasa ukinidoea nje mimi sipendi kunidoea nje.
Sitakudoea nje mume wangu, wewe ndo nakupenda na wewe ndo chaguo langu.
Ndio chaguo langu hivi hivi, watu watakupendia mwanya wako huu. Sasa mimi sipendi unikorofishe, unasikia? Mimi nimekupenda hivi kipotago, acha watu kuja kuniumiza hivi hivi.
Sikukorofisha.
Ukirudi na perfume mimi ya tofauti tofauti, mambo ya mduaro huko.
Zaidi ya perfume yako mume wangu.
Kumbe na kipenzi yangu eh. Hapo umenifurahisha kidogo. Hii pensi yangu kipindi nakamata mwizi. Shiki mwizi kibako huyu. Kama tikuli. Ah, wangu bwana, yani mimi sio mbaya sababu nimekolea kwako nitafanyaje? Wewe angalia hata kama jirani unanisikiliza mimi. Mimi nimekolea kwa mama huyu.
Kwanza mwembamba kipotabu, sina naye tabu hata kidogo. Wakati wa vita na mkunje kama laptop. Natoka naye nduki hapa hadi Al-Shababi, Somalia. Unaoni? Mimi nikiwaambia majirani huyu mama mimi kanifadhili mbwata, eti wanashangaa kuamini. Umetandika fimbo bwana.
Na nani lakini mbona hawa watu wa kijiji hicho wanatutafuta?
Jamani hivi haki ya Mungu ndio mara ya kwanza hata siku moja uwanjani kapoteli pale kwenye miwa.
Hivi mume wangu leo siku ya ngapi unapigwa?
Mtu mwenye ngemoni mfupi.
Yaani mimi huyo nadhani ningemwona ndo ningezidi kumdidimiza hapa chini huyo.
Sasa mama yangu sijui nimeshindwa nini kumkamata yule.
Hivi
Ila alikuwa ananitisha, yani mfupi sana kama
ungeniambia mapema, yani leo huyo hapa tungefanya chapati.
Sasa nifanyeje mtu wa Mungu, unanishauri nini? Nilipizi vipi mimi?
Tutamwendea kwa mganga. Tutamwendea kwa mganga. Tumgeuze nini unajua? Tutamgeuza jogoo.
Kweli mimi sasa hivi sitafuta hakimu, sheria naona hivi, naona kama ishakuwa maajabu. Sasa mazombi yanakuja nyumbani, huyu sijui mtoto ni zombi au nini. Sasa hivi mimi ninachomfanya namlipizia, naenda kwa Kalembwani.
Ndio hivyo hivyo mume wangu.
Naenda kumtoa pupu. Mama mtoto. Fi. Kama niguse hapa hakuna aibu mgongoni. Kapiga fimbo nyingi sana kama 60 hapo. Ndio naenda ndani. Kwa hiyo mimi nimalizie kesi tayari.
Twende basi.
Nimemkosea nini mimi Mwenyezi Mungu? Najua na mazombi duniani. Kamfupi yani hivi kichwa chake kimekaa hivi. Kimekaa utafikiri Mario Balotelli. Yaani kichwa kimekaa kaduguruti kifupi. Sasa mta nyumba hii mimi naweza kuuza hata kwa buku sasa ni yani. Fumbi za mgongo namna hii. Haki ya Mungu mimi sasa naenda kwa mtaalamu sasa. Yaani mimi I'm going to kill Inamu. Naenda kuchinja.
Jamani, nayo majina haya, jina lenyewe tafikiri dawa yako kuzuia nani? Si nini we kijana? Si ndiko si ndiko.
Sidiko. Sidiko. Hey, se, nakuita.
Hivyo wewe mzee, mbona unadharau? Unaniita kama hivyo kama nani? Wewe ndo baba yangu, ndo mjomba wangu, ndo shemeji yangu au vipi? Mbona kwa unaniita kidharau kama hivyo? Nakuuliza.
Kweli kisasi hiki nyanga nyanga. Kama ni kisasi hiki kweli finish. Kama ni mbegu ni ya kula kabisa. Sio ya kupanda mwakani tena. Kisasi hiki hakina mkubwa, hakina mdogo, hakina babu, hakina nani wala hakina. Yaani mimi ndio akuniambia hivyo mwanangu. We sio baba yako mimi. Mpaka nikusae mimi. Haya.
Wewe shika haraka haraka.
Haya sawa.
Ah, fanya haraka haraka.
Sawa, hamna neno. Nakuomba tu nina shida.
Shida gani ndio kwa
Nimesema hivyo bahati mbaya nimeona unisikilizi.
kwanza umeanza kunifokea alafu nakuja
Si ndio nashangaa. Lakini lengo langu zuri tu mwanangu. Nitaka nikuombe msaada nikuagize tu basi. Hey, wala sina shida yoyote ya maana ya kuleta mfurugo.
haya, mimi ninakuja lakini uniletee neno la maana hapo.
Yaani mwanangu, binadamu tumetofautiana. Mwingine akikasirika naonekana mjinga sana. Kumbe na hasira ya kuua. Mwingine unakuta kawaida tu utafikiri jambazi ya chura hiyo, utafikiri tuna ugomvi. Yaani mimi ndivyo nimezaliwa na kuumbwa. Lakini mwanangu, hii dunia inakwendaje? Mkubwa akipita nenda, akiona naongea matusi, anza la kwako, unaondoka. Wala hamna tatizo. Utakuja kukosa bahati. Kumbe nakuita uko Ikulu ukapate kazi. Lakini ukaleta mapozi mapozi mapozi, kumbe unakosesha bahati mwenyewe kwa hiari yako bila sababu maalum. Eh? Unaona?
Sasa mimi ndo nimeshakuja, ongea basi.
Ndio naongea kwani migugu. Usiwe na wasiwasi. Mimi naitwa Mzee Senga aka Kijumile aliwatani Kinyonga. Sawa? Sawa.
Haipaswi kujua.
Hamna tabu mwanangu. Kwa ndio hivyo, hamna wasiwasi. Yaani mimi na wewe, uji na mgonjwa, kitanda na mgonjwa. Sawa? Bunduki na askari. Sasa nitaka kuagiza pale nani? Lakini wewe umekula?
Ndio nimekula.
Oh, haina neno. Sasa mwanangu nikuombe msaada. Ngoja nikupe basi na mfuko kabisa samani.
Mbona nashika kama hivyo kama nimeiba we vipi?
Ah, uibe mtoto handsome. Eh? Handsome karibu tagombea umisi kabisa.
Sasa unaanza kunitukana.
Eh.
Nigombea mimi sema mtoto wa kike.
Ha, nimechanganya samani. Mdomo nao nachachaka Paulo. Kwa bahati mbaya.
Paulo kwani mpira huo?
Mdomo haupataki service. Ukamba kaigilisi ulainike chawa chawa. Sawa mwanangu.
Peleka kwa fundi basi, fundi sanda.
Ulivyopendeza na ulivyonyoa. Na kwa umtaa huu wewe tukagombea udiwani wewe. Unaona? Nimekutafuta nikasema mwanangu huyu. Ningependa tuonane naye. Unajua kila kitu kina nasema nini? Zawadi, kuna tuzo, sawa? Yaani wanatumia lugha mbalimbali. Sasa wewe kwa nini tuanze kubaniana hapa? Samani mwanangu, unakumbuka hapa nyumbani nilikuwa na kuku wangapi? Toka wewe unanifahamu hapa, unakumbuka nilikuwa na kuku wangapi?
Mimi sijui kama una kuku, kuku si unafuga mwenyewe unaniambiaje mimi?
Kwa wewe ndio mkaguzi wa miradi yangu. Ulikuwa unatafuta nini wewe kwenye banda la kuku na ulibeba nini?
Mimi
Tena ukafanya makosa, wanasema kuku abebe kwa heshima, ukaning'iniza miguu juu, ukana kichwa chini. Wale kuku ulikuwa unawapeleka wapi?
Mzee Senga, mimi naona unanifananisha. So mimi hebu niachie basi kwanza.
Ni we, tulia. Tulia. Nimetumia mafuta mengi sana kukuweka kwenye himaya.
Kwa hiyo sasa basi niachie basi ndio huku na kisha unaongea vizuri.
Utaachiwa kwa hiari yangu. Leo nataka nikupe semina kwamba sio kila sehemu pa kufamia. Nilikuwa nenda kazini, nimechelewa. Kulikuwa na kikao cha usafi wa mazingira. Sasa umenikelewesha, nimeamua ngoja kwanza tuelewane.
Tulia. Nasema tulia.
Nisamehe.
Nyamaza. Achele. Wewe umesaliwa kwa kutumia froma ya matofali au umesaliwa?
Nimezali.
Umenunuliwa mochwari kliniki au umesaliwa?
Nimezaliwa.
Eh? Au umetoroka Mirembe? Eh? Kama wewe mtoto wa Kichina tujue.
Mimi mtoto wa kijini.
Maki vitu vyote vya Kichina havina haki. Eh?
Mimi akili nazo.
Wewe msasi wako inaonekana na nakwambia mimi. Mimi wewe nitakunyorosha, nitakukamata tu. Ndio utakapoelewa mimi wa blue wa kijani. Mimi nimesomea furugu. Jeshi la fujo nimesomea. Jeshi la wanawake, la wananchi, la polisi, la fanya fujo uone. Unaona? Makamanda nimesomea. Nitakuonyesha. Wewe mtoto gani wewe? La. Capri Mpasi. Wewe unaletea balaa kwenye mitaa yetu, tusilale usingizi. Utufundishe na watoto waharibike kama wewe. Wewe kama ni gari, gari la mkaa. Bangladesh. Asai. Ikujoja wakade. Nakwambia haisi kesi hapa. Ala, dunia gani? Tutapata marais wa kutoka wapi? Eh? Tunataka rais vijana sasa hivi. Vijana wa hivyo. Mnabaki kuloloma loloma, mnatamii balaa mitaani, awape uongozi nani? Onyesheni tulivu, someni mwe na adabu mapema. Asai. You brother takataka. Kapulo mondo. Kaniu. Mimi nakwambia mtaa bora wanichukie. Mtaleta mfurugo tu. Mimi sijafanyiwa majibu ya ajabu ajabu, ananijibu kwa vina na vituo. Mtoto mdogo umedondoka toka juu, umesaliwa. Ala, Cameroon. Nakwambia usipite mitaa hii. Wanted. Ndio utaja kijumile mara.
Amani mkubwa.
Aya.
Bwana mkubwa. Bwana mkubwa.
Kama umekuja na safari una shida na mimi. Basi karibu kwenye mkeka. Mimi bwana mdogo tu. Sasa mbona umenivalia mawani kama cyborg wewe? Wewe cyborg.
Bwana mkubwa, matatizo bwana, sio kama mimi mwenyewe sio mimi niliyopenda kuvaa hivi miwani.
Matatizo eh? Sasa habari zako zote ziangalie humo. Sasa nikwambie kitu kimoja kingine.
Ni
Hebu sema ulikuwa na habari gani?
bwana mtaalamu, naomba nisaidie mimi, nipe kampani.
Sawa sawa.
Yaani mimi kimenitokea kitu ambacho kichawi kumtokea mtu yoyote katika dunia hii.
Sawa sawa.
Yaani kama laiti kingetokea wewe mwenyewe mtaalamu, labda kwa sababu una nguvu zako tu.
Habari zako zote naziona hapa.
Niko nyumbani nimekaa nimetuli, mama watoto amenikabidhi nguo lundo, nifui. Sasa nakaa na tuli kidogo na sifii nguo zile, naangalia nguo inayonipendeza. Kwani we nasikia bakole ya kwanza kwenye mpododo pa!
Ndio ndio.
Unaona? Ya pili nda ina kingi kuja kuangalia. Bwana ndio ndocha bwana, natandiki mifimbo. Yaani mtu mfupi ndio ndocha kabisa anakuja nyumbani.
Sasa umeniona? Huyo mtu kweli umemwona? Huyo mtu kweli umemwona? Lakini mtu huyo unaweza ukasema labda kama mtu wa kawaida, lakini mtu huyu jini. Huyu ni kama jini, kama ndoto ulivyosema.
Nani sasa nani? Nani kwangu?
Kuja kukutia fimbo. Umeelewa eh?
Amenitandika fimbo za mgongo, sio kunitibu.
Unataka ujibu sasa. Nakuuliza amekutia fimbo?
Amenitandiki nazo fimbo za mgongo, sio kunitibu.
Basi afadhali namna hiyo. Hapo nilikuwa napataka mimi. Kwa sababu kama angekupiga miti asingekuwa mimi jinsi gani nitakufungua kimiti miti. Umenielewa?
Sasa unajua nini?
Hebu hamia hapa kidogo habari zako. Habari yangu hamia hapa kidogo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuwatoa wasanii wa
Sasa na mimi nataka unifanyie kama wale ulivyofanyia.
sasa
Haiwezekani mimi natandikwa fimbo kisa nimekaa na mama watoto pale.
mapenzi kwetu muhimu. Mimi hapa kila kitu.
Huyo mzee Yusufu huyo.
Sasa nakwambia huyo unamtaja hapa mzee Yusufu. Hizi nyimbo sijui unasema adamba adamba, hapo ndo amezipata. Hivi.
Sasa na mimi chinja, chinja.
Nataka nichinje.
Yaani chinji huyo mtu.
Wewe sasa nakwambia kitu kimoja zaidi, kwa sababu yeye amekuja kukutania wewe na mimi nafanya shughuli yangu dakika mbili tu.
Utafanyaje?
Naifanya shughuli yangu. Je, unasemaje? Unataka nyumbani kwake kishafika mkute maiti?
Ah, samahani bwana mkuu. Dawa zako kama kali kiasi hiki sasa sikilize.
Unatakaje sasa?
Wewe niache kwanza mimi nifike pale nitulie, nijiandae, nikae vizuri, nikae tension.
Ndio ndio.
Yule wewe mlipui usiku saa 9.
Sawa sawa, mimi nataka mpaka saa 9 wewe. Unakwenda zako msalani, ukirudi unakuta kitu hakuna kitu. Mtu anaanguka kama mzigo, kama mgomba. Hey! Basi wewe unavile utembee uchi. Hakuna kuvaa nguo hapo, hakuna kuvaa nguo.
Sasa mimi nina watoto mganga, nitatembea uchi vipi sasa?
Sasa ulipotoka leo tunataka kuchukua sio usiku.
Ah, mganga hapo bwana shiji mbona kugumu sana.
Nasema mpaka unafika zako na kwenda zako msalani. Unataka unaingia zako, mimi nitakupa ugonjwa ambao kwenda msalani. Umeelewa eh? Sasa nikwambia habari zako zote, wacha nikutafutie dawa ambayo itakwenda kukufanyia wewe.
Sasa hizi dawa vipi? Naenda kuweka kwao, naenda zangu nazo mimi kwangu.
Mimi nakupa vitu ambavyo kwenda kuweka pale. Hizi bwana ajali bwana hizo. Umeelewa eh? Hiyo hapo hiyo. Hii inaenda kafungie ndani ya baraza yako.
Wapi?
Inaenda kafungie chini ya baraza yako.
Chini ya baraza.
Hapo ndani ya uwanja wako. Mimi bwana siwezi kuongea na binadamu. Naenda kafungie ndani ya baraza yako. Umeelewa eh?
Sijawahi
Nenda kafukie ndani ya baraza yako.
kuona mganga kama wewe. Hela uniulize hela shilingi ngapi?
Nenda, nenda, mimi si nikuja kusaidia tu. Nenda kafanye shughuli yako hiyo.
Dawa zako hazina masharti sana.
Wala kuna masharti yangu ninayo tu kama nilivyokuambia mwanzo. Ye jiji ngebo kimangilinge bombo pichingi mwana tumbili kafungwa we nanyagila nyagira, mwana tumbili kafungwa we nanyagila nyagira.
Binadamu wabaya, unakuniulia wanangu.
Mwana mkunaji mwana dagajina.
Mwanangu kakosa nini mimi? Wanataka kuniulia mimi mtoto wangu?
Kiboko katika shamba lako.
Ha! Binadamu wabaya. Wanataka kuniulia mimi mwanangu haki ya mama.
Sasa karibu huku kidogo, karibu kwa baba, karibu bwana.
Baba, binadamu wabaya. Binadamu wabaya baba.
Hai, umekuja na huyu nani huyu?
Huyo msaidizi kanisaidia mwanangu.
Msikia ninavyokuambia bwana. Nasema kama huyu unasema unakuja naye hapa, mimi simtibii mwanao huyu.
Mwache afe, mwache afe.
Oh, baba.
Oh.
Baba nenda, baba. Haya asante nenda.
Nakaa kimya hapa. Kama tiba unataka mtoto aondoke huyu. Basi nakaa kimya tu.
Baba nenda bwana.
Haya haya mzee Kingwendo. We mganga mchawi.
Nashukuru kama mchawi, nashukuru.
Wewe utaniambiaje nitoe mamangu mimi kafara?
Basi utajua mwenyewe huko huko.
Nenda zako wewe.
Utajua huko huko mwenyewe bwana.
Bwana usiniharibie bwana, mwanangu anaumwa mimi. Baba nenda baba.
Usije na watu kama bwana kumbavu kumbavu bwana.
Asante baba.
Msikie bwana.
Binadamu.
Binadamu abaya kweli kweli bwana. Sasa umesikia bwana? Hapa jinsi ilivyo mtoto jinsi alivyo. Mtoto yeye amekunguta jini huyu.
Ndiyo baba.
Nasema nataka nifanye shughuli hapa ya uhakika, hata mwenyewe unatoka zako hapa unajisikia utamu huko.
Baba naomba nifanye shughuli.
Umeelewa?
Okoa roho ya mtoto.
Sawa sawa sasa.
Na Mwenyezi Mungu atakujalia.
Haya bwana, hakuna maneno.
Binadamu nuksi.
Binadamu wabaya. Binadamu. Binadamu unacheka nao tu hivyo hivyo.
Ya mama binadamu nuksi.
Binadamu unacheka nao tu hivyo hivyo, watu wabaya. Sasa kwanza
Ana ugonjwa mbaya sana, umemkunguta jini baya. Ana ugonjwa wa kulala lala tu, mchana ulikiwi, usiku iliweki, mchana analala, usiku analala.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja kwanza. Sasa huyu kwanza mtoto mkubwa huyu.
Unamuona hata yule mtoto huyu.
Nataka hicho tunachoulizwa mtoto huyu mdogo mkubwa huyu.
Mdogo huyu, bado mdogo kabisa mtoto wangu huyu.
Sasa na vigimbi hivi vigimbi hivi. Hivi mtoto namna mkokona huona. Alivyo kama kaza anabeba chuma.
Jamani, bahati mbaya nilimbemenda huyo.
Sasa ndo miguu namna hii angalangu na nyama kalangu.
Ngoja tutakubemendwa tu.
Bwana wewe mtoto kangu kama nyundo.
Bahati mbaya.
Hawa sio Tanzania kwa Mungu bwana.
Baba, mtoto bwana huyo, usiniharibie maisha bwana wewe.
Mtoto jinsi alivyo huyu sio Tanzania Mkongo huyu.
Oho, baba usiniharibie maisha.
Nasema huyu mtoto Mkongo huyu.
Baba, hebu mtibie babangu. Mbona ingia kwenye uraia bwana? Mkongo mkongomani umemwona mimi mkongomani? Mimi mkongomani?
Tuachane na. Nasema tuachane na.
Tafadhali bwana.
Tuachane na hilo sasa.
Wewe ni mtibie tu mwanangu apone bwana. Oh, samahani bwana.
Haya tuachane na hilo sasa, tuachane na hilo. Haya umeniletea mtu.
Mambo gani kwenda kwenye uraia tena?
Umeniletea mtu hapa sura yake ipo kama gegedu. Jinsi ilivyo mimi nielewa.
Ndio chonileta baba, kijenileta hicho baba, tafadhali baba.
Ndio nauliza mtoto naona jinsi alivyo, sura yake mbaya, kichwa hichi, basi mkono mbaya.
Utamtibia au niende kwa mganga mwingine?
Mimi kumtibia na mtibia kama kawaida. Nataka niulize kitu kingine hapa. Huyu mtoto nitamtibia. Huyu mtoto wa kike au wa kiume huyu?
Mwanamume dume hilo.
Eh?
Anaitwa Sidiko huyo.
Sidiko.
Ndio dume lako.
Sasa mbona sura kama nyundo?
Baba bwana tafadhali bwana.
Eh?
Kashfa mimi sipendi.
Nimeuliza mbona ipo kama nyundo huyo?
Tafadhali bwana. Baba, mimi naomba umtibie, kama unaweza kumtibia mtibie.
Sawa sawa sawa.
Sawa, kama huwezi basi mimi niondoke bwana, asije akafa mwanangu.
Sawa sawa, ngoja nikufanyie.
Unaweza kwanza vipi bwana?
Watu kama hawa mimi nimekutana nao 100 hao. Mimi mtoto aliwalengete kwanza nakwambia nimetoka leo nimetibia watoto kama hao 100 hao. Umenisikia jinsi ilivyo?
Wapi wewe? Sawa basi, naomba umtibie na wale 101.
Sawa sawa. Bwana sura yake inanichekesha. Sura yake inachekesha bwana. Kama katuni nani vikatuni vya nani vile. Binadamu jamani wabaya bwana. Kichwa chake kibaya kama konzi ya Mungu bwana. Jinsi alivyo ndo namna hii kweli binadamu.
Ndio. Naomba baba nisaidie mwana.
Ona kichwa chake kama kokoto ya Mungu bwana.
Yaani ana ugonjwa wa kulala tu binadamu.
Watu wabaya, nakwambia watu wabaya bwana.
Ah, binadamu nuksi kweli. Na aliyemloga huyo mimi. Hey. Bwana nitafuta balaa. Aliyemloga mwanangu kazi anayo.
Jamani ni binadamu wabaya ya Mungu bwana.
Ndiyo mganga. Mtibie baba.
Acha. Hey, bwana mkubwa.
Ehe.
Uko nilipotoka mimi naitwa Makata Makatani.
Ehe.
Unielewe ninavyotaka kuongea. Uko nilipotoka nimetoka mbali bwana mkubwa.
Sawa. Ndiyo baba.
Huyu bwana jinsi alivyo kweli amerogwa.
Ndiyo.
Lakini kama kuroga kwake kama angerogwa na mtu mmoja wawili, mimi ndio ningeifanya.
Eh.
Lakini kitu kikubwa ninachokwambia, huyu mtu amerogwa na kijiji.
Ndio baba. Toba. Kumbe roho yangu mama yangu ameniulia mwanangu.
Ai, mara katika kioo changu kinavyosema.
Toba. Ndio baba.
Kuna watu wamenitanda kama 1000 kuja kumwangalia huyu mtu. Je, itaweza vipi? Na kupa ruksa.
Aya. Wewe umeshindikana.
Huyu mtu asibiki.
Ye.
Hata kama roho yako nikichukua nitadhulumu.
Aya, jamani Sidiko wangu. Mtoto mtukutu huyu akia mama.
Na hapa ninavyosema unisikilize kimakini.
Baba.
Na lingine nimelikamata hapa. Huyu mtoto jinsi unavyotaka kuweza jinsi unavyomleaga, unamleaga vibaya sana. Sasa jinsi unavyomlea kama unamlea vibaya, na ndio maana hata watu wamesema tunakukomoa.
Mwanangu. Sidiko mwanangu nimeumosha niumbua. He, we mwana we.
Watu wamekata nusu kwa nusu. Je, kama wewe mjanja sana, pata situpate. Mtoto ameshaharibika.
Aya, jamani mwe.
Wala uzunguke mashariki na magharibi, mtoto huwezi kumpata.
La.
Hawe kama hivi hivi.
Aya. Wewe ataka kazi ndio, ataka kazi.
Mtoto unamlea vibaya, na mtoto ukimlea vibaya, basi ndio matokeo yake kama haya. Ukakae naye kama unavyoona mtungi nyumbani.
Yaani kaka naye kazi ndiko yangu. Sasa mimi nimemweka ndondocha yake ya mama. Watu binadamu wataongea tu, kamweka ndondocha mwanawe maskini yangu.
Usisikiliza binadamu wabaya. Kama una duka lako ambao la kufanyia kazi, basi mchukue huyu mtu kamweke na duka lako ili ufanye kazi.
Lao, kandondocha. Lao, binadamu ni binadamu.
Binadamu wabaya kweli kweli.
Binadamu ni.
Simama nikubebeshe mzigo wako wote nawe.
Haya, nitafanyaje? Kiumbe wangu.
Simama nikupe mzigo wako.
Lao, binadamu. Kumbe mweke mgongoni.
Sasa mbona?
Binadamu mkosi.
Sasa imekuwaje huko chini ya kwapa lake? Imekuwa ameharibika huyu, kumbe mtu mzima sana.
Baba, wewe nibebeshe tu baba.
Ninakubebesha wewe.
Haya. Mweke mgongoni.
Amekuwa kama boksi.
Binadamu wabaya.
Binadamu Wabaya kweli kweli.
Binadamu baba wabaya.
Sasa nikueleze kitu kimoja. Hii ni miguu ya kutengenezwa eh?
Jamani baba, hiyo ni ati mimi nina uchungu na mwanangu kupona haponi.
Sawa sawa, basi nenda naye.
Mwanangu amekaa kazi ndiko baba, tafadhali baba.
Amekuja na kanga yake.
Mpachike tu mpoje.
Amekuja na kanga.
Haya baba. Wewe baba tena huyu ndo haponi tena.
Huyu mtu hapo na amekuwa kama kitumbua.
Lo salali.
Na jinsi alivyokuwa.
Kazi ndiko tena.
Yaani hapo ndio habari za, lakini kichwa chake ni kibaya sana.
Haya baba, asante.
Kibaya chana kichwa chake.
Nitamwangaikia tu mwanangu.
Thank you very much. Thank you.
Nitamwangaikia mwenzangu. Nimweke ndani mimi nimefadhilika. Na wewe na mtundu wewe sidiko.
Hakuna noma. Hiyo utundu ndio imekuwa mbaya sana kwake.
Haya baba. Sidiko mwanangu wewe mtundu kweli wewe.
Yes.
Unaona unavyonipa shida babako eh?
Unaangalia kwa mbele.
Ishashindikana ndio utibiki tena sasa hivi mwanangu. Sitabu hii. Unanitia umaskini mwanangu. Leo. Haya baba. Ndio kuzaa huko, ndio kula kuzaa mwenzangu. Nitamwacha nani? Kuna binadamu atakusaidia jirani yako? Kama kilema ndio mwanangu mtafanyaje? Na uwacheke tena ukome tabia zako, utakufa mdomo wazi. Binadamu nuksi. Shauri lako, unatandika watu bakula bila sababu. Maana sijui unaenda makekeni watu unabuzabuza minyanya. Umeona kazi hiyo? Ungela wana mtu mmoja afadhali. Lakini umelogwa na kijiji na ndio utibiki. Ng'o, wewe. Ndio usirudie siku nyingine. Mwandazimu. Binadamu nuksi. Dada. Dada. Dada, zamani dada yangu, njoo dada yangu wa mwisho. Kitenda mimba wa mwisho dada yangu. Dada. Dada.
Uko. Dada. Umetokea wapi tena saa hizi?
Hao dada yangu, haki ya Mungu dada yangu, mimi naomba unipe pole mwanangu. Majanga yamenikuta mimi mwaka huu majanga. Wewe acha tu.
Haya majanga gani?
No, dada wewe. Si mwanangu Sidiko yuko hoi bin tabani. Nipo na pesa hapa nimetoka kwa mganga. Binadamu wabaya. Wamemloga, nimeangalia kwa mganga kumbe kalogwa na kijiji.
Kaka. Hapo hakuna cha binadamu wabaya. Hayo yote umeyataka wewe. Zile mbegu ulizokuwa unapanda, matunda yake sasa ndio hayo unakula.
Dada usinisaliti dadangu.
Sikusaliti.
Usinisaliti dadangu.
Sikusaliti kaka, ninakwambia ukweli. Pamoja wewe ni kakaangu, umenilea, lakini wakati mwingine unavyoenda ndivyo sivyo.
Tusilaumiane. Huu sio wakati wa kulaumiana dadangu. Mimi nishakwama. Sio wakati wa kulaumiana, wakati wa kuokoana dadangu. Tafadhali dada. Naomba. Ndio hivyo tena mwanao unavyomuona yuko hoi bin tabani. Kama una chochote mwenzangu, nimeenda kwa mganga, ugonjwa hautibiki. Maana kucha kutwa kulala mchana usiku na lala, hajui mchana hajui usiku. Naomba msaada wako tusaidiane dadangu. Mimi ndo nishakwama hivyo. Na mwanangu mimi ndo mwanao.
Nakwambia ukweli, sikusaliti.
Sio muda kulaumiana dada. Sio muda kulaumiana. Tuokoe kwanza roho ya mtoto. Sawa dadangu.
Sikiliza kaka, yani pamoja umenilea, pamoja umenifanyia, lakini nilikuwa na yani ukweli wazi nikwambie. Hebu subiri kwanza. Hello. Hey, Shosti wewe kwanza nilikuwa nakutafuta. Hivi unajua kwamba kitu kipya kimeingia kutoka Dubai? Kimeingia jana. Kwani wewe ulikuwa unaniona siku mbili hizi? Nakwambia kitu kipya nimeingiza jana. Wewe wiki hii umeniona? Dubai. Nini kile, yani kile unachokitaka wewe nimekuletea bibi. Yani wewe ni, yani ni mguu wako tu kuleta hapa. Na hivi ninavyokuambia wiki ijayo naondoka Uarabuni.
Biashara.
Sasa jichezea linda wewe. Hello.
Hapo safi kabisa.
Ah, mambo ya kukopeshana tena wapi? Yaani hapa nina milioni 6 tu ndo nategemea ni niende Dubai, niende Uarabuni.
Wangu
Poa basi sijali bwana, tutaongea baadaye.
kuaminia dadangu
Usijali, wewe ni mteja wangu, tutaongea.
sana tu.
Hey, chezea linda we.
Nashangaa dadangu mrembo kitenda mimba, dadangu mrembo anachezea linda we.
Okay, haya.
Dadangu nakuaminia.
Ndio inapotakiwa watoto wa kike.
Unajua tena mambo ya biashara kakaangu.
Watoto wa kike lazima mchakalike safi sana.
Mtoto wa kike sio tena unakaa barazani natongea wapi? Muda nao.
Ndio nashanga mzee.
Usijali kakaangu.
Basi dada, basi naomba mwanangu mimi ndo mwanao. Tusaidiane dadangu.
Usijali kakaangu, nitakusaidia.
Ndio dadangu.
Lakini sasa nikikupa utajisahau, nataka nikukopesha, nakukopesha
100,000. Hapo sawa dada.
lakini nakukopesha.
Haina shida dadangu, utakuwa tayari. Ndio udugu na mimi simu inapigwa.
Nakukopesha.
Haki ya mama.
Mbona leo vinabutuka sana huko?
Bwana. Haina shida, no problem. Nashukuru sana bwana la duniani. Okay. Pamoja. Unasema? Mwanangu gani alofariki una wazimu? Wewe wacha masiala yako na wewe. Sidiko. Inna lillahi rajiun. Mbele yake nyuma yangu mwanangu amefariki dunia. Masikini. Ninavyompenda mimi mwanangu akianguka kafariki dunia Sidiko. Hivi kwenda dunia au? Hebu ngoja nimuulize kwa mara nyingine. Ngoja kwanza nimuulize kwa mara nyingine. Ngoja nimuulize kwanza jamani. Baba, uko serious ama vipi? Serious? Serious Sidiko. Usiogopie kifo jamani. Sidiko amefariki. Serious kabisa. No. Inna lillahi rajiun. Sidiko mwanangu kafariki, haki ya Mungu mama yangu. Jamani mwanangu nampenda. Mwanangu naye kazini, haki ya Mungu, mtoto mfupi ule mtundu kweli haki ya Mungu. Ile mbegu nimepata wapi basi? Nimejitetea nimembementa mtoto akiti mbegu ile. Nimebambikiwa mimi haki ya mama ile. Sisi kana kuna mtu katokea Kongo mimi kanibambikia kwa mke wangu haki ya mama. Da! Mbegu ile hatari jamani. Kafariki Sidiko. Hey! Mtume roho. Na naenda kupanga mazishi dada. Dada twende wote haki ya Mungu. Dada twende wote. Sidiko kafa, Sidiko, Sidiko. Nampenda mwanangu Sidiko haki ya Mungu. Twende. So basi twende dada, twende tukasaidiane. Twende, twende. Ukiona kata viatu, shika mkononi viatu tuondoke, fanya haraka. Usiwa siara tu. Nampenda dada Sidiko, tuondoke dada.
Mungu wangu mtoto huyu jamani.
Hai.